Sika wachana nayo.
Oda, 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 oda wewe.
Tulia bwana.
Ana
Nipe kazi rahisi.
Nina ujumbe na kuuliza tena Wasomali, Marsabit County, Isiolo County, Mandera, Wajir, everywhere.
sani sani akechgi nyaka nyako moro nitie ka. Senge ute gidil
Nataka kuwauliza wenzangu, kwa nini mnasifu sahi Mheshimiwa President Ruto kwa kazi kidogo ambayo ametuonyesha kama Wasomali? Kwa nini tunamuonyesha kuwa amefanya kitu ambayo iko highest zaidi? Yeah, actually now we see like is like our God. How comes this time tumeona ni kama ametufunga macho, hatuoni mbele? Hii kitu ambayo anafanya ni kwa faida zake, si faida za kwetu sisi kama Wasomali.
Nani huyo?
Kama Wasomali tusifurahie sana na kuona kuwa kitu Ruto anafanya ni sahihi kwetu. Yes, ndiyo tunashukuru, lakini angalia Ruto kwa sahihi, kwa Wakikuyu anaona hatapata vote, kwa kabila zingine huko anaona ni kama hatapata vote. Akaona mbinu ni moja, akuje kwetu sisi, kwa wale hawana ID awapatie ID ndio muweze kumpatia kura. Kama hutaweza kuvoti kwa ajili yake, hautaweza kupata ID hiyo, ukijua hivyo. Tafadhali ndugu zangu wa Islam kutoka Garissa County, Wajir, Mandera County, tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tufunguke macho tuangalie mbele yale maneno ambayo yanaendelea kwa wakati kwa viongozi wetu wa kisiasa na wale viongozi wetu wa dini ambao wamekula pesa na kututangazia kuwa Ruto ni mzuri kwa sasa.
Yes.
Wametufunga macho, wanajua sahi hatuwezi ingililia siasa juu tuko mwezi mtukufu.
Yes. Uko sawa, uko sawa. Hiyo ndio ujumbe tunataka bwana.
Wametumia hii mbinu.
Yes.
Wacha nikienda kumalizia. Ruto ametumia hii njia mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani.
Summarize, summarize.
Anajua hatuwezi simama na kuongelelea na kusema kile kitu anafanya saa hii. Akaona peane pesa kwa Adan Duale amekula pesa, viongozi wa dini wamekula pesa, na watu fulani fulani
Kabisa. Kabisa. Yes.
wamekula pesa, wamesimama, wamekuja na kutangaza Ruto kama Mungu mbele zetu na kutuonyesha kama Ruto ni mtu mtakatifu.
Tulisema. Yes. Yes. Yeah.
Sikatai kitu Ruto amefanya kwa barabara ambayo amekuja kujenga ni sahihi. Hiyo ni haki yetu kama Wakenya.
Kabisa.
Kupata ID ni haki yetu kama Wakenya. Hakuna kitu ya ajabu amekuja kutufanyia.
Kabisa.
Summarize, summarize, summarize.
Hapo.
Tafadhali Wasomali wenzangu, tafadhali Waria, tafadhali Borana, tafadhali Sagwe, tafadhali mfunguke macho, mfunguke macho. Alafu kitu kingine inashangaza, Aden Duale ndio huyo anasimama anasema hivi, wata make sure kuwa refugee ambao wanaishi Dadaab kambi, wale wanaishi kwa kambi wata make sure kuwa wamepata ID.
Malizia.
Na kama si hivyo, anasema Ruto anasema hivi, kama si hivyo kambi zitolewe Kenya zipelekwe Somalia.
Umesikia? Point.
Ikiwa mnasema refugee wapatiwe ID, na kama si hivyo wafukuzwe waende Somali ama wapelekwe Sudani. Nataka kujua lengo lenu ni gani? Kama si kura mnataka 2027, ni kwa nini? Kama kweli ni kwa wema mnataka kutupatia ID, mbona mnaenda kwa kambi na kusema kuwa kama watu wa refugee wapatiwe ID wafukuzwe Kenya? Kwa nini?
Wanawaforce mwavote.
Kwa nini? Nikimalizia, narudi tena kupeana ujumbe kwa sisi watu wa Isiolo, nikiongelea kuhusu Governor Saguye Guyo. Governor Guyo, tunakujua kazi yako, tunajua siasa zako, tunakuelewa kwa kila kitu ambacho unafanya chini ya maji. Tafadhali wacha kudanganya vijana ya Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Nikienda Marsabit County, wewe governor, wacha corruption. Tafadhali tunakuomba Wewe ni Muislamu, kwa nini umeacha dini? Unaibia pesa yote, hatuone maendeleo.
Yes, na Waislamu waibi.
Sababu wewe Guyo, hatuone maendeleo Isiolo. Alafu tukiongea mnatutafuta mtufunge. Kwa nini? Tafadhali nikimalizia, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu wanasiasa ambao mnatoka Northeastern, mjiangalie na muangalie mahali mlikosea, mrekebishe.
Ai. Nipo amechoka.
Asanteni sana, Mungu awabariki.